Ipsam, unajua moyo wangu hauamini kabisa kama kweli leo unaondoka.
Ethan, unaondoka ni mwili wangu, lakini moyo wangu bado upo kwako. Nakupenda sana Ethan.
Sawa, najua kimwili unaniacha, lakini kihisia tutakuwa wote.
Nakupenda sana Ethan.
Samahani, mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa. Samahani, mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa. Samahani, mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa.
Ethan, upo sawa kweli ndugu yangu? Kwa sababu kuanzia naingia getini mpaka nafika hapa ni kimya tu. Pia nimegonga sana mlango wako unifungulie, upo kimya. Nimekupigia simu zangu hujanipokelea. Nafika sebuleni kuko rafu, na wewe pia mwenyewe sikuelewi tatizo nini?
Sina tatizo na mimi, niko sawa tu.
Hapana ndugu yangu, mimi nakujua fika, niambie shida nini?
Nation, kiukweli mimi sipo sawa. Kuna kitu ambacho kinaniumiza sana moyoni mwangu. Kwangu mimi ni kubwa sana. Huenda nikikushirikisha kwako linaweza likawa dogo.
Okay, nishirikishe.
Unafahamu tulivyokuwa tunaishi vizuri mimi na Ipsam. Ipsam alikuwa hawezi kufanya kitu chake chochote cha nyumbani pasipo kunishirikisha mimi. Alikuwa akitaka kupika lazima anipigie simu. Kula kwake lazima anipigie simu. But nowadays imekuwa ni tofauti kabisa. Na siku ya tatu Ipsam nampigia simu hapatikani kabisa.
Unajua safari ni hatua. Huwezi jua huenda alipokwenda kufika salama. Otherwise labda kama wewe alikueleza kama amefika au hakufika. Hilo ndio swali la kukuuliza mimi wewe. Salama.
Na ndio maana nakuwa na wasiwasi Nation.
Kama ningepata uhakika haya yote nisingekuwa nawaza hivi.
Unajua nini? Mimi naamini kwamba Ipsam ni mwanamke ambaye anajielewa fika. Na alipokwenda huko huwezi jua kilichotokea. Labda simu imeisha chaji, maybe simu imeharibika, mtandao unasumbua, simu kapoteza, yote yani matatizo yanaweza kumkuta. Kwa hivyo hupaswi kupaniki kwa chochote.
Sasa Nation, tatizo haya mambo ya kuisisi mimi ndio sio nataka. Sawa. Kama kuna kitu ambacho nilikuwa nimemkosea au angewasha hata simu angeniambia, ningekuwa na uhakika wa yeye kuliko kukaa kuisisi. Mimi ndio kitu ambacho kinachoniumiza Nation.
Sawa. Lazima kuna tatizo. Kwa hiyo jaribu kuwa na subira ndugu yangu. Hakuna kitakachoharibika.
Wazo zuri, lakini Ipsam ni mwanamke ambaye namwamini sana. Acha niwe na subira kama ambavyo unavyosema.
Hilo ndio jambo la msingi. Lakini kwa hali niliyokukuta nayo, kama mapenzi ndo anachanganya na nguvu zake ndo ziko hivi, aisee, mapenzi ni noma. Nayapigia mimi saluti.
Na wewe pia unatakiwa uwe na mwanamke ili ndio ujue jinsi gani mapenzi yanaumiza. Sikitiko la mahaba linazidi hata msiba. Vipi? Safi, uko poa? Kale.
Abe.
Hivi kuna vitu vyovyote vilivyopungua?
Yeah, pilau masala, hizo wipes, tissue zimeisha.
Kwa kuna mbezi tishu zimebaki hizi pisi mbili.
Habari ya muda hivi?
Safi vipi? Ndio unaingia sasa kazini?
Hapana, nilikuwa juu huko napanga panga vitu. Yeah.
Ah, sawa.
Lakini vitu alivyokumentionia hapa Karen, unajua nilishakwambia before kwamba vimeisha na vinahitajika. Sasa lakini kunifanyia kazi yoyote sasa sijui tatizo nini ndugu yangu.
Kwani hujui mapenzi yanamchanganya?
Karen. Kuwa serious. Basi fanya hivi Nation. Naomba mniandikie dispatch ya vitu vyote ambavyo vimepungua ili baadaye ikiwezekana niuagize mzigo uweze kufika.
Lakini brother, unajua tunakuwa tunafanya kazi ambazo tuna delay sana katika biashara. Before nilishakwambia mchele umeisha, tissue zimekwisha, pampers zimekwisha. Sasa tunakuwa tunafanya kazi ambayo mashelf kila siku si ni meupe. Wateja wanakuja wanapita, vitu vingine wanataka kununua maduka ya pili. Tunakuwa tuna fail ndugu yangu.
Si nilikwambia mapenzi yanamchanganya huyo.
Karen. Afu wakati mwingine unatakiwa ujue kwamba mimi ni nani katika hii ofisi.
Sawa, nisamehe bosi.
Ongea. Basi fanya hivyo, naona na muda mdogo. Ah, sawa.
Mambo.
Poa.
Poa.
Yeah.
Usiingie mara moja hapo.
Yeah.
Wewe upo hapa kila siku?
Yeah, nipo.
Mimi ni mteja wenu sana lakini sijawahi kukuona wewe.
Kweli eh?
Eh.
Karibu sana.
Wewe dada mzuri sana unajua.
Asante.
Mambo.
Poa. 10,000.
10,000.
Yeah.
Vipi?
Karibu.
Asante.
Karibu.
Habari dada. Samahani, nilikuwa namuulizia Ethan, sijui kama nimemkuta.
Yes, yupo.
Samahani, nilikuwa nimemletea mzigo wake, sijui naweza akaniitia.
Kama ni muhimu sana unaweza kuacha hapa, akija nitampatia.
Ingekuwa ni vizuri kama ungenitia mwenyewe kwa sababu mzigo unamhusu yeye.
Yeah, yupo hapo juu. Ukitoka hivi utakutana na ngazi, utapanda utamkuta.
Kwa nikitoka tu nikipanda juu namkuta huko tu.
Yeah, yupo hapo.
Okay, asante.
Aya, karibu tena.
Kazi njema.
Aya.
Brother. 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 Samahani, na mzigo wako nimeagizwa.
Mimi
Yes, mzigo wako.
huu mzigo umetoka wapi?
Huu mzigo umetoka mbali sana, lakini na imani kwamba ukifungua ndani utajua umetoka wapi. Alafu pia mimi na haraka sana, kwa hiyo naomba nikuache mimi niondoke.
Okay, sawa sawa.
Okay, poa, asante.
Kwako mpendwa Ethan, natumaini u mzima wa afya. Najua umepitia katika hali ya huzuni na upweke, lakini si kwamba nimependa. Ile siku ya mwisho tulioachana, nilipokuwa kwenye basi nikagundua simu sina. Nilipojaribu kutafuta katika begi sikuiona. Nikawaza nikasema, nikifika niendako nitatafuta kwa makini. Lakini nilipofika nilitafuta bila mafanikio. Naomba unisamehe sababu sikukusudia kukaa kimya, na naomba upokee zawadi yangu ya Valentine Day. Nakupenda japo kimwili nipo mbali nawe, lakini moyo wangu bado upo kwako. Nakupenda sana Ethan. Mume wako Ibsam. Ethan. Ethan.
Ibsam. Ibsam. Kiukweli siamini kama kweli umerudi. Na ni siku njema sana kwetu.
Siku uliorudi ni siku nzuri ya wapendanao ya Valentine. Nakupenda Ipsa.
Ethan, hata mimi pia nakupenda na natumaini siku hii ya Valentine Day ni kiwakilishi cha wapenzi wapendanao duniani. So, happy Valentine my love.